Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza.
Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo,
Mgeukie mwenzako mwambie tulia. Kazi ya kanisa ni kutuliza watu mioyo, watu ambao wamechoshwa na vitu vingi. Nabii Isaya anapokea unabii huu kwamba unapaswa kutulizwa mioyo. Bii yake anasema
watulizeni mioyo, watulizeni mioyo, watu wangu, asema Mungu wenu.
amen. Watu wangu asema Mungu wenu. Nataka nizungumze mambo ya msingi. Tunaanza ziara yetu ya kuliendea taifa letu la Tanzania mwezi huu wa 12 kwa ajili ya maombi maalum ya kanisa na Tanzania. Tuna miezi takriban sasa ni mwezi wa 3 tangu tuanze kuomba juu ya nchi yetu, lakini sasa tunataka tuingie kwa vitendo. Kuna mahali Mungu alimwambia Yoshua, mahali nyayo zako zitakapokanyaga nimekupa. Kwa ndio tunataka tutumie andiko hilo kwamba nyayo zetu sasa zikakanyage kwenye mikoa na wilaya zote za Tanzania. Sema amen, maana ni wewe unaenda kukanyaga. Akikanyaga baraka umekanyaga wewe. Na tunapokanyaga tutapewa nchi hii. Wangapi wanaamini nchi hii tunapewa na Bwana? Hivyo sasa uwe tayari. Mwezi ndio huu Disemba wa ziara iliyosubiriwa na maelfu ya watu. Mashetani yamesubiri ziara hii, majini yamesubiri, waabudu sanamu wamesubiri, lakini anachoanzisha Mungu huwa hakuna wakikuzuia. Tarehe za mwanzoni katikati ya mwezi tunaanza safari yetu. Amen. Na naweka wazi, tunaenda kanda ya Ziwa, mikoa 6 ya kanda ya Ziwa. Kituo chetu kitakuwa Mwanza. Tutakuwa tunaenda Simiyu tunarudi, tunaenda Geita tunarudi, tunaenda Mara tunarudi, tunaenda Shinyanga tunarudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mambo mengi yatafanyika kule tunayafahamu, lakini ambacho kimenisababisha nizungumze hili ni kwamba tunahitaji gharama za kusafiria. Mungu ameshatupa gari, au niseme magari. Tunahitaji petroli, lakini magari mengine yako garage, yanatakiwa yashughulikiwe kwa haraka. Na tunahitaji malazi na tunahitaji chakula kwa wale ambao watatuwakilisha kwenda. Nitakwenda na si chini ya watu kuanzia 15 mpaka 30 kwa kadri ya nafasi zao. Na tayari tunapofikia wenyeji wamejiandaa, wanatusubiri. Mambo yameiva. Hebu mwambie mwenzako mambo yameshaiva tayari. Kwa hiyo tunataka tupate gharama za kuendea. Nina karatasi hapa. Hii karatasi ina jina, sadaka yako au ahadi yako na namba yako ya simu. Itakuwa inapita wakati nahubiri. Wewe ambaye unachukia manyanyaso ya kanisa la Tanzania, huu ndio wakati wako kuonyesha kwa vitendo. Tunataka tupande mbegu ili Bwana aliweke litawale. Utaandika jina lako, ahadi yako na namba yako ya simu. Ndani ya siku 10 uwe umeshatoa hiyo fedha. Ndani ya nini?
Ya siku 10, yani siku ya 7 pale huo umemaliza, kwa sababu zingine hata kesho zitakiwa ziende garage. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuanzia leo ulichonacho utafanya. Na kushauri, disturb your budget kwa sababu ya taifa lako la Tanzania. Kwa hiyo niombe utaandika tu jina lako, kiasi unachotaka. Bajeti yetu ya ziara moja ni kuanzia milioni 7 mpaka 10. Ziara moja, na tutakuwa na ziara 6 za mikoa yote ya Tanzania. Sasa tunaanza ziara ya kwanza. Nikuombe andika kile unachoona utakiweza ndani ya siku 7. Kile unachoona utakiweza. Nikisema hivyo sitoi mwanya wa kutokupanda mbegu inayotosha kwa ajili ya taifa lako. Mmealikwa kwenye maubarikio, kwenye mbesi na maharusi. Sasa hii ni taifa lako la Tanzania. Ukiona kwamba unaweza ukabeba ziara hii yote pamoja, kwa hii ya kwanza utanisamehe, ya pili utanitaarifu mapema, nitasema kuna mtu amesema atabeba ziara yake moja ya shilingi milioni 8, utaniambia. Lakini kwa leo naomba tubebe wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ziara ya pili itakuwa kati ya kanda ya kati au pwani, sijajua kati ya hiyo, lakini sasa tunaanza kanda ya ziwa. Usiangalie mwenzako ameandika nini, lakini wewe fikiri milioni 8 tutaikava kwa shilingi 10,000 unayoandika. Hilo nalo uliwaze, ulifikiri, ili Mungu akusaidie. Wangapi wamenielewa na wangapi wanasema tunaweza mambo yote katika Yesu anayetutia nguvu? Asante sana. Sasa tumekuwa tukizungumza kwa habari ya kanisa. Hebu wote tuseme kanisa. Tayari tumetoa kitabu cha mwongozo wa maombi yale, kiko kwa marekebisho ya mwisho ili kiweze kutumika na kusambaa katika nchi yetu yote. Lakini ninaandika kitabu kinachoitwa Kanisa na Tanzania, ambacho mwakani mwezi wa 10 tukihitimisha maombi yetu haya, nacho kitakuwa kiko tayari katika kongamano letu kubwa litakalofanyikia Njiro kwenye uwanja wetu wa kanisa. Mshangilie Bwana kwa makofi. Sasa mshike mwenzako mkono, mwambie mchungaji anakupenda sana. Amen.